Labda niweke wazi kuhusu akaunti. Kulikuwa sintofahamu kati ya president na akaunti ya timu, kwa sababu hiyo akaunti ina share na nani ya hiyo akaunti ambayo tulikuwa tunaitumia wachezaji na share na timu yetu na president. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa sintofahamu, kuna baadhi ya fedha atakiwa ziweke hakuziweka. Kwa hiyo mimi nikawa naishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nikatumia kauli kwamba ilifungiwa, lakini kwamba ilikuwa haijafungiwa, yani kama walizuia kuweka baadhi ya fedha zangu ambazo ninazozidai. Ila pia swali lako hilo hilo nitaendelea. Kuhusu kwenye fedha hapo, nilikuwa ukaribu sana na mwalimu. Mwalimu alikuwa ananipenda na alikuwa anaongea na mimi vitu vingi, kwa sababu ifika kipindi aliniona nimedrop, hata saikolojia yangu haikuwa vizuri. Na kuna siku pia sikuenda mazoezi na nikawa sina sababu kwa nini sikuenda mazoezi. Lakini aliweza kunipigia simu akaniomba nionane naye nyumbani, nikaongea naye vitu vingi, nikamwelezea, akaniambia basi sawa, mimi nitakusaidia kwa upande wangu, lakini kwenye upande wa mkataba wako siwezi kuingilia kwa sababu hii hainihusu, hii iko nje ya mada. Kwa hiyo mimi nitakusaidia labda kwenye bonus na mshahara, na nitakusaidia chochote ambacho kiko mbele yangu. Kwa hiyo nilivyomuelezea, ikafika kipindi mimi kuna baadhi ya fedha nilitakiwa nizipate nilipie. Unajua unapokuwa unaishi professional lazima utakuwa unaishi kwenye nyumba, una gari, una nini. Kwa kuna baadhi ya vitu lazima uvifanye vya kujikimu. Vyakula, kwa hiyo vyakula ndani vimekwisha. Maji nimekatiwa. Sasa ilianza maji kweli kwa nafuata umeme. Sasa ningekatiwa na umeme na maana ningekuwa naishi kama mtu fulani ambaye ni mkiwa. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamuelezea yote hayo. Akasikitika. Akaniambia basi mimi nitakupa kiasi cha fedha ili uweze kulipa umeme na maji. Ni kweli alinipa hela ambayo niweze kulipia umeme na maji. Na pia iliweza kunikimu mimi pia kwenye kula kwa muda. Ya, kwa hiyo ilifika kipindi na mimi nimekaa kama kwa muda fulani nikaona hapana, hapa siwezi. Nikahama mji. Hiyo sikuwahi kuiongeaga huko mbele. Nilihama mji, nikahamia Jadida, mji wangu ambao nilikuwa nacheza zamani. Ambapo huko ndo nilienda kukaa. Kuna mtu ambaye anaitwa Melnard, yeye ni blaza ambaye yuko muda mrefu Morocco. Ana uraia wa Burundi na Tanzania. Kwa hiyo anaongea Kiswahili tu vizuri. Kwa hiyo yeye aliniita, ndio nikaenda kukaa naye kwake. Kwa hiyo nikawa nakula hapo, natokea mazoezi hapo na kwenda Casablanca. Kutoka Jadida kwenda Casablanca ni almost 1 hour kwa private car. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Nilikuwa natokea Jadida kuja Casablanca. Kwa hiyo kwangu nilihama. Yaani nilifunga mlango, yaani nilifunga nyumba nikahamia sehemu nyingine kwa ajili ya haya matatizo. Nyingine?
Wanasikitika, mlikuwa myajui eh? Na mengine mengi hatuyasikia. Ah? Tuma.
Zamu yangu. Kwanza kabisa naweza nikasema asanteni kwa uwepo wenu hapa, kwa sababu mna shughuli nyingi za kufanya, lakini leo hii tuko kwa pamoja, tunajumuika kwa ajili ya swala langu, na pengine pia nitangulize sole samahani kwa kuchelewa kidogo kutokana na barabara zetu foleni, lakini naamini tuko pamoja. Kwa upande wangu naweza nikasema, kwa upande wangu wa kulia ameshaongea na upande wangu wa kushoto dadangu pia ameshaongea, lakini mimi naweza nikaongea kidogo, sio pakubwa sana, lakini nagusia engo ambayo inanihusu sana mimi na matatizo ambayo nimepata nikiwa Morocco. Kama nilivyosema sister, nimepata matatizo na matatizo ninayopata ilikuwa ni mambo ya mikataba, lakini ameshagusia kuna habari za mikataba na mpaka nilipofikia. Lakini mimi naweza nikasema kwa upande wa wachezaji wenzangu ambao wanahitaji kufika malengo ambayo nimefikia mimi, mimi naweza nikasema wachezaji wanapaswa kuwa na usimamizi mzuri. Nikisema usimamizi, before kumpata Sister Yasmin nilikuwa na usimamizi, lakini haukuwa na ile nguvu, kwa sababu nikisema nguvu nilikuwa nikifanya kila kitu mwenyewe nikiwa Morocco. Kwa hiyo ikaniwia ugumu kuweza kufanikiwa kwenye mambo yangu, na kama alivyosema sister pia kuna vitu vingi wameniwekea vya kufoji, na mimi hivyo vitu nilikuwa sivijui kutokana na lugha ya Kifaransa. Lakini pia naweza nikawakazia hapo hapo vijana wenzangu au mtu yeyote ambaye anahitaji kutoka kwenda Uarabuni au nchi yoyote, ajitahidi awe na uongozi mzuri. Nikisema uongozi, haijalishi ni meneja, haijalishi ni mwanasheria, lazima aangalie huyo mwanasheria alishamsaidia nani.
Yaani afanye research kwamba mtu gani ambaye alishaweza kumsaidia au watu gani, ili awe na uhakika na kazi ambayo anaifanya, au agent aangalie mchezaji gani au wachezaji gani alishafanya nao kazi. Lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema ni funzo kubwa, na kwangu mimi ni kama ibada. Yaani nimekaa kwa muda mrefu takriban miezi 7, sio rahisi kwa mchezaji ambaye yupo kwenye system ya mpira na anacheza timu ya taifa. Lakini pia nashukuru kwa upande wa TFF, kwa wao upande wao wameweza kuwa bega kwa bega na mimi, kuweza kunishauri, kunipigia simu kila kesi inavyoendelea, na nilikuwa nikiwapa feedback zote zinazoendelea, na wamekuwa kuniambia bana, sisi tuendelea kujumuisha timu ya taifa, kwa hiyo wewe endelea kufanya mazoezi. Lakini pia nisingekuwa muongo kusema kwa makocha wangu Shedrack Nsajigwa na kocha mkuu Kim Poulsen, nimekuwa nikiongea nao mara kwa mara, wakinishauri, wakiniambia nitulize akili, kwa sababu kipindi ambacho nimepitia ni kiukweli ni kigumu kwa mtu mwingine asingeweza hata kumaintain kwenye hizi mechi za karibuni ambazo nimecheza timu ya taifa. Lakini nashukuru Mungu, nyie waandishi mmeweza kuandika baadhi ya vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikibahatika kukutana na nyie tukiongea, na pia ukiacha tu nyie, nashukuru pia washabiki kwa ujumla ambao wameweza kunipa support kila siku ninapokuwa uwanjani na hata ninapokuwa nje ya uwanja, kwa sababu naona comments nyingi kwenye Instagram yangu na nimekuwa nikiwashukuru kwa support yao. Lakini Simon ya miezi 7 ameshapita, sasa hivi Simon anaanza mpya. Tuone Simon atakuwa wapi, nitalizungumza hapo baadaye sehemu gani nitakuwa, kwa sababu najua mambo mengi ambayo yanaendelea ni Simon kuangalia Simon atakuwa sehemu gani sasa, kwa sababu ameshashinda kesi na kesi ameishinda. Okay, what next, atakuwa wapi? Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuliweka wazi sana wapi nitakuwa, kama ni ndani au ni nje ya Tanzania, na hilo nitaliweka wazi, lakini sio kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa hivi kikubwa ni tunashukuru kuweza kuishinda kesi na tunashukuru kwa hatua ambayo tumeifikia. Hizi sio nguvu zetu, ni nguvu za Mungu kiukweli, na watu wangu ambao wamekuwa karibu na mimi kunisaidia. Kiukweli nimepitia magumu, na ugumu wangu uliopitia mpaka nilishindwa hata yani nilikuwa sitaki hata timu ya taifa niitwe, lakini nimejitahidi kuongea na watu wa TFF, nimejitahidi kuongea na walimu, wameweza kunitengeneza kiakili na nimeweza kuperform kwa uwezo niliokuwa nao, japo sio mkubwa sana kama watu Simon walivyomzoea, lakini kwa uwezo niliokuwa nao nimeweza kuisaidia nchi yangu. Na kingine naweza nikasema cha mwisho, naweza nikasema Simon tayari ameshamaliza kesi, basi tuangalie Simon atakuwa wapi. Ila nashukuru kwa support yenu waandishi, nashukuru Watanzania kwa ujumla support yao wananionyesha, na pia nashukuru pia TFF kwa ujumla, rais na serikali kwa ujumla, kwa sababu hii issue yangu iliyotokea ni kwa Watanzania kwa ujumla. Nikisema serikali namzungumzia rais wetu Mama Samia Suluhu na nguvu zake ambazo anazozionyesha kwenye michezo kwa vijana. Sisi tunafurahi kiukweli na tunaendelea kumpa support mama yetu azidi kuishi. Na pia naweza nikasema waziri wetu wa michezo pia amekuwa bega kwa bega na sisi wana michezo. Kwa hiyo na sisi na yeye pia tunamuombea aendelee kuipigania nchi, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufika. Kwa hiyo nimetanguliza sifa hizo kwao, na kingine naweza nikasema kama kutakuwa kuna maswali basi tutayapokea na tutayajibu.